Mambo ni mengi sana kwenye michezo na kubwa zaidi ni ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo tayari wapinzani wa Simba na Young Africans kwenye ligi ya mabingwa hatua ya awali tayari wamejulikana. Tuko hapa kuzungumza na Hamisi Kabwe. Njia hizi zitakuwa ni nyepesi kiasi gani kwa Simba na Young Africans ama zitakuwa ni ngumu kiasi gani kwa upande wa Simba pamoja na Young Africans? Wapinzani tayari wamejulikana. Kwa upande wa Simba tutaenda kumtambua ni Mighty Wanderers, lakini pia kwa upande wa Young Africans Gaborone FC ama Gaborone United ndio watakutana nao. Kwema Kabwe?
Kwema, upo Salome?
Nipo kwa vizuri.
Nipo vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin.
Mambo yanakwenda.
Mambo yanakwenda kwa kweli. Na mambo yanakwenda. Karibu sana msemaji wa Fomboni FC. Wewe ndio msemaji wa Fomboni FC.
Wa kujitolea.
Salome kuanzia leo ataitwa Salome ni msemaji wa Fomboni FC ya Komoro.
Wa Fomboni. Mashabiki hawajaelewa lakini wataelewa mbele ya safari.
Wataelewa mbele ya safari.
Fomboni ni timu gani?
Fomboni ndiye. Acha kabisa. Jamani kuna majina hii nchi ya Afrika hii.
Hatari.
Twende kazi Fomboni FC.
Kiashiria cha kurejea kwa ligi ya mabingwa barani Afrika kimeshakuja baada ya ratiba sasa kuweza kutoka. Simba na Young Africans tumeshajua wapinzani wao ambao wataenda kuanza nao. Tukianza kuchambua mpinzani wa Simba, tutageukia kwa upande wa Young Africans, Mighty Wanderers, mpinzani wa mnyama Simba hatua ya awali ligi ya mabingwa barani Afrika, kuanza kuitafuta karata yao kuona wataenda kuishia wapi msimu huu. Huu ni mpinzani wa aina gani? Tukianza kumdadavua.
Mighty Wanderers ni mpinzani wa kawaida wa Simba, mpinzani wa kawaida, timu ya kawaida, timu ambayo mimi siamini kama ina msuli wa kuweza kushindana na Simba Sports Club, kwa sababu nimejaribu kufuatilia historia yao, ukitoa mwaka 2017 walipochukua ubingwa wa Malawi, baadaye ikaja 2025 ndio wanakuja kuchukua ubingwa. Wamechukua ubingwa mara 7 wa ligi ya Malawi. Fikiria wameanzishwa mwaka 1962 kitu cha namna hiyo, si vizuri eh? Wanakuja kuchukua ubingwa 2017. Angalia walivyoachana hapo mpaka 2025. Malawi kwa mimi ninavyoifuatilia na kuidadavua, kuna timu mbili kubwa ambazo mimi nazifahamu ambazo yes, Simba wangeenda kukutana nazo angalau ungesema kitawaka. Sio vizuri eh? Mimi nawaita hawa Mighty Wanderers kama surprise package. Kwanza nimeshangaa mbele ya zile timu mbili wametoboa vipi kuchukua ubingwa? Je, yeah, zile timu mbili kwa maana sasa ya Silver Strikers na Nyasa Big Bullets. Hizo ndio timu mbili kubwa pale Malawi na ndio ambazo zimekuwa zikiutawala mpira wa Malawi kwa kipindi cha hivi karibuni.
Malawi.
Kwa nini Mighty Wanderers wamekuja juu kiasi? Wameshuka wale? Sababu ikumbukwe msimu uliopita Malawi iliwakilishwa na Silver Strikers ambao walitolewa na Young Africans. Nakumbuka mechi ilivyokuwa ngumu. Nakumbuka vizuri eh?
Nakumbuka.
Mechi ilikuwa ngumu sana. Lakini nikataka kujua kwa nini msimu huu Mighty Wanderers na sio Silver Strikers, sio Nyasa Big Bullets. Nikagundua kwamba Mighty Wanderers, unajua mpira wa Malawi ni tofauti na kwetu hapa. Mighty Wanderers wako chini ya kampuni moja ya usafirishaji wa magari nafikiri. Watu watatusaidia kwa sababu kwetu mimi nimezoea hivyo kuwaona mara nyingi na sijui na vifurushi vingine umeona kama DHL wanafanyaga vile, tunawapa promo utajua wenyewe. Sio vizuri eh? Kuna kampuni moja mimi mara nyingi naonaga wanakuwa watu wengi ambao wanaenda kuchukua magari wao wanaenda kuifuatilia, inaitwa Be Forward. Sio vizuri eh? Ile kampuni ipo mpaka hapa. Ndio ina tuseme ni kama inaifadhili timu ya Mighty Wanderers.
Mighty Wanderers, yes.
Sio vizuri eh? Ya ndio kama timu yao hivi. Kama ilivyokuwa kwa benki ile ya Malawi ambayo inamiliki Silver Strikers. Kwa hiyo unaona hizi ni timu ambazo huwa zinamilikiwaga na taasisi. Kwa hiyo kuna muda huwa wanatengeneza ka project fulani hivi kazuri, kanakuja kanawaka, kanawaka, kakishawaka kale ka project unakuta wanafanikiwa. Yaani ukiangalia ligi ya Malawi ni kama iko flat hivi. Hakuna yani ukitengeneza project nzuri ni kama vile zamani, tuchukulie ni kama vile ilivyokuwaga zamani kwenye ligi yetu Simba na Yanga. Sio kwamba walikuwa wanazizidi timu zingine wakina Mtibwa wakina nani katika kiwango kikubwa sana. Ndio maana ilifikia hatua mpaka Mtibwa akawahi kuchukua ubingwa mara mbili mfululizo. Si unakumbuka? Kwa sababu wachezaji walikuwa wananyang'anyana ni hao hao wa ndani, ndio kama ilivyokuwa Malawi. Kwa surprise ambayo imekuja mpaka hawa nandi Mighty Wanderers kuchukua ubingwa ni kwa sababu ligi ya Malawi, ukiacha Nyasa Big Bullets, ukiacha Silver Strikers ambao wanakuwa wanachukua wachezaji baadhi kutoka nje, baadhi tena, lakini wengi wao wanakuwa wa ndani. Na wenyewe wanatengeneza project nzuri inahusu vijana wa pale pale Malawi, wamechukua ubingwa. Na msimu huu ligi imeanza mechi 11 mpaka sasa wameshacheza, wamekusanya alama 22. Sibula vizuri eh? Kwa ni project ambayo inahusu wachezaji wao wa ndani. Sio timu ambayo unaweza kusema kwamba ina historia kubwa ya kutisha na nini, na mara zote ambazo wameingia kwenye mashindano ya CAF Champions League wamekuwa wakitolewa kwenye hatua ya awali, tofauti na Simba. Kwa Simba anaenda kukutana na mpinzani ambaye binafsi nasema yuko ndani ya uwezo wao.
Okay.
Yaani Simba wakitolewa na Mighty Wanderers, hiyo ndio itakuwa story. Sio vizuri eh? Simba kumtoa Mighty Wanderers, hiyo sio story.
Sio story.
Kwa ukubwa waliofikia Simba na uwekezaji ambao wanaofanya Simba, project bora waliokuwa nayo hivi sasa, unazungumzia kina Libase, sijui akina Ura, sio timu ambayo inaweza ikaenda ikasumbuliwa na Mighty Wanderers kutoka wapi? Kutoka Malawi. Narudia tena, ingekuwa ni Silver Strikers, ingekuwa Nyasa Big Bullets, kwa historia yao na namna ambavyo wamekuwa wakiitawala ligi ya pale Malawi, ningesema yes. Our Mighty Wanderers wanakuja kama surprise package kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na wanakutana na Simba Sports Club ambaye msimu huu inabidi aende aka make statement kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hawapaswi kutokea kwenye hatua ya awali, wanapaswa kwenda kwenye hatua ya makundi, ikiwezekana kwenda robo finali, na kwa sababu wapo na kocha ambaye ana uzoefu Steve Barker, it easy wao kuweza kufanya nini, kuweza kufanya vizuri kwenye haya mashindano. Kwa hiyo sio mpinzani ambaye ana historia kubwa sana na ligi ya Malawi, na ndio maana kachukua ubingwa mara 7. Wewe fikiria tangu mwaka 1960 plus huko kachukua ubingwa mara 7, lakini kama haitoshi pia wachezaji wao wengi ni pale pale wa ndani, yani aina fulani ya timu ambayo naweza nikaifananisha labda na nani, labda kibongobongo tuifananishe labda na Pamba Jiji, sio vizuri eh?
Okay.
Yani na Pamba Jiji, yani Simba klabu bingwa aenda kukutana na timu kama Pamba Jiji, alafu Simba atolewe na hiyo timu kama Pamba Jiji, hiyo ndio itakuwa story.
Story.
Sio vizuri.
Kuchukua ubingwa mbele ya Nyasa Big Bullet kama ambavyo umezungumza hapo na Silver Strikers ambao ndio unajua kwamba ni timu ambazo zina upinzani mkubwa. Hii haimaanishi kwamba Mighty Wanderers wamefanya uwekezaji na maboresho makubwa kwenye timu yao?
Yani hakuna uwekezaji kwa namna, yani kwa ukifuatilia Malawi yenyewe unafikiri watu wengi wanafahamu ligi yao yenyewe sio strong, ila kitu pekee ambacho naweza nikakitem cha kipekee kutoka Malawi ni kwamba wamekuwa wakitengeneza wachezaji wengi wazuri, yani wamekuwa wakitengeneza wachezaji wazuri, lakini kwenye eneo la kiuchumi timu zao zinavyosajili bado si timu zetu zimewaacha far better, yani mbali, yani imewaacha mbali sana. Yani Simba wamewaacha mbali sana. Ndio maana nikakupa mfano wa Pamba Jiji na Simba. Sio vizuri. Yani hata Singida bado hawajawafikia wale Mighty Wanderers. Yani hata Singida akienda ligi ya Malawi anaenda kuwa bingwa. Nyasa Big Bullets na Silver Strikers nataka kuamini kwamba kuna vitu hawajavifanya kwa usahihi. Inawezekana pia ni kwa sababu labda ya project, kwa sababu wenzetu kwenye eneo la uweledi na kusimamia mchezo wa mpira wa miguu hasa kwenye kutengeneza vipaji, wenzetu wamefanikiwa sana, sio vizuri. Tofauti na sisi tunaangalia timu mbili Simba na Yanga kwenye uwekezaji na huwa zinapewa favor, huo ndio uhalisia. Lakini kwetu nandi Malawi tofauti na kwetu ni kwamba wao hawaangaliwe ni Silver Strikers, hawaangaliwe ni Nyasa Big Bullets. Hayo mazingira sehemu yote yapo, lakini Ukifuatilia mpira wa Malawi, na ndio maana wamefanikiwa sana kwenye kutengeneza wachezaji wengi wazuri, wanazipa timu zote nafasi ya kushindana. Inawezekana hiyo ndio ikawa surprise ligi yao. Na hata kwetu sisi hapa, kama kungekuwa kuna hiyo nafasi ya timu zote kupewa nafasi ya kushindana, I trust tungeona hata TRA siku moja wakichukua ubingwa wa ligi kuu, kwa sababu inatokea. Umesahau Salome, Leicester City England walitengeneza project nzuri, sio kwamba walikuwa na budget kubwa, sio kwamba walikuwa na fedha nyingi sana, ila kwa sababu kuna ushindani wa kweli na huo wenzetu wanasimamia uweledi. Leicester City ufikiria kulikuwa kuna vigogo kama Manchester United, Manchester City, sijui Arsenal, walienda kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya England, sio vizuri, lakini baadaye hawakudumu kwa muda mrefu kwenye huo utawala kwa sababu walikuja wakubwa wakachukua chukua wachezaji, mwisho wa siku wakaondoka. Na ndio maana unaona hata hawa Mighty Wanderers labda warudi kwa engo nyingine, sio vizuri, lakini unaona kutoka 2017 mpaka mwaka 2025 wanakuja kuchukua ubingwa. Umeona gap lililopo hapo? Ina maana muda wote walikuwa wamejipanga, labda wanatengeneza project nzuri ndio wameipata, labda iwe surprise. Lakini ukiniuliza mimi kwenye makaratasi nitakwambia Simba Sports Club kutolewa labda na Mighty Wanderers, I say itakuwa ni aibu
Itakuwa ni aibu Tuende kwa wapinzani wa Young Africans kabla tujazungumzia.
ya sana.
Hamis Kabwe, tumewaona Mighty Wanderers tayari ligi yao imeshaanza. Simba ndio kwanza kwenda msimu mpya, michuano ya kimataifa. Haswa tahadhari yao Simba yuko upande gani, licha ya kwamba hata ligi yao imeshaanza, timu imeshakuwa pamoja mechi ya 11 sasa.
Kwanza Simba walichofanikiwa msimu huu, yes, Mighty Wanderers ligi yao imeanza mechi 11 hivi sasa, lakini level, ubora wa ligi ya Malawi ukilinganisha hata kama ligi yetu sisi ni ya kuungaunga na ligi yetu sisi na maandalizi wanayofanya Simba, mimi naona Simba wako ahead of time kuliko Mighty Wanderers. Hatuwezi kuwakatia tamaa. That is football. Ni mchezo wa mpira wa miguu. Ya, wao watakuwa wamegain momentum, lakini kuna kitu kimoja Simba ambacho wamekipata siku za hivi karibuni. Simba unajua wameenda kushiriki mashindano ya CECAFA na yalikuwa yana ushindani. Kama kuna mashindano ambayo yamewasaidia Simba kujiandaa vizuri, na unajua ratiba haiko mbali, ratiba iko karibu tu hapo Septemba 4 mpaka 6 hapo, haipo mbali. Ni mashindano ya Kagame. Mashindano ya Kagame yamewasaidia sana Simba, lakini eneo lingine ambalo limewasaidia Simba, timu yao imekaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo wakicheza mechi 3, 4, 5 mpaka kuelekea Septemba, nafikiri watakuwa tayari washakaa sawa. Of course mimi nafikiri ipo wazi hivyo, lakini bado narudi pale pale, quality ya Simba ipo juu sana kuliko Mighty Wanderers. Sioni, yani sioni, itakuwa ni aibu hiyo, itakuwa ni story ya itakuwa ni story ya binadamu kumla Simba, sio Simba kumla binadamu, binadamu kumla Simba.
Kwa Simba kutolewa kumla binadamu, binadamu kumla Simba.
Ndio.
Na mechi kati ya 15 Agosti pamoja na Fomboni FC,
Fomboni. Timu yani hilo timu la dada yangu Salome hilo.
mshindi kutoka hapo anaweza kukutana na Simba. Kwako unahisi ni mpinzani upi ambaye ataenda kumpa challenge Simba kwenye hao wawili ambao mshindi atakayepatikana anaweza kukutana na Simba?
Fomboni na 15 de Agosto. 15 de Agosto nakumbuka walicheza na Stellenbosch wakati Stellenbosch alipokuwaga yupo Steve Barker. Nakumbuka walifungwa. Yes. Fomboni bwana ni wapya. Unajua ligi ya Komoro, ligi ya Komoro mi binafsi nakwambia ukweli kabisa. Sio kwamba naifuatilia na sio ligi ambayo ni common. Hiyo ni timu mpya kabisa yani Fomboni. So ni timu ambayo inaweza ikatusurprise, lakini binafsi sioni kama wanaweza pia wakawasumbua Simba. 15 de Agosto ni timu ambayo ipo kwa muda mrefu kutoka Equatorial Guinea. Lakini when it comes kwenye quality bado Simba unaona anawazidi wote hao. Yaani Equatorial Guinea wanatuzidi kwenye timu ya taifa na timu ya taifa yao kwa sababu wanachukua wachezaji wengine kutoka Spain wapi, unajua wana muingiliano na Waspanyolo Equatorial Guinea, lakini pale pale ndani ligi yao sio ligi kubwa. Ni ligi dhaifu, ni ligi ambayo ukiangalia kwa daraja la Simba na ubora wa wachezaji, sijui Fomboni FC msemaji wao hapa Salome yupo, na hao 15 de Agosto ni timu za kawaida.
Ya Agosto.
Raundi ya pili nafikiri Simba Sports Club pia na yeye pia ana kitonga. Yaani Simba kwa kifupi, break ya kwanza tumuone makundi. 15 sijui de Agosto, Fomboni FC kutoka Komoro, ukija Mighty sijui Wanderers kutoka Malawi. Tunaheshimu mchezo wa mpira wa miguu, ni mchezo ambao unaweza kukupa matokeo ya kushangaza, lakini itakuwa ni story ya binadamu kumla Simba. Tumuone makundi, huo ndio uhalisia. Wakitolewa na hizo timu zote, yote watakayekutana naye hapo tatu, Simba watakuwa wamefeli.
Kabwe, hauna mashaka kwamba kama sisi wa Tanzania, timu za Tanzania wengi wanachukua wachezaji kutoka huko nje kwenye mipaka kama Guinea, Equatorial, Mali, mashaka ya kwenda kwenye hatua ya pili ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo 15 Agosto kwa upande wa Simba, hauna mashaka na licha?
Sina sema kwa sababu kwanza uhalisia ni kwamba umeona hizo nchi, mfano Komoro, Equatorial Guinea, ningekuwa na mashaka labda wangekuwa wana produce wachezaji ambao hao wachezaji wanakuja sasa kushindana kwenye timu ya taifa. Yaani hizo nchi zote mbili zinategemea diaspora, yaani wachezaji kutoka nje. Wachukua wachezaji kutoka nje ndio waje washindanie kwenye mashindano ya Afrika. Unaona hata Hussein Zakwani wa Young Africans, Hussein Zakwani ni Mkomoro, lakini asili yake ni Komoro, lakini ametokea Ufaransa. Si mla vizuri? Asilimia kubwa ya wachezaji wengi ambao unawaona wanacheza Komoro, sijui Equatorial Guinea, wengi ni diaspora, sio pale pale ndani. Ina maana wangekuwa wanategemea ligi za ndani mule mule ndani, ni ngumu kuweza kusurvive, na ndio maana unaona timu zao hazifanyi vizuri. Tena afadhali hata sisi ligi yetu inaonekanaga sometimes na ushindani, tunapambana kutengeneza wachezaji wetu wa ndani huko. Lakini hizi nchi zingine, Komoro, kutokana na hali yao ya kiuchumi, umaskini wao, hawatengenezi hao wachezaji wengi wa ndani wazuri. Kwa hiyo kwa mimi nafikiri Simba Sports Club akitolewa na hizi timu tatu, Mighty Wanderers, sijui nandi timu ya dada yangu Salome, Fomboni FC, mpaka timu yani jina gumu jamani, jina utafikiri nandi dawa ya nandi, dawa ya malaria.
Fomboni.
Umeona Fomboni FC na 15 de Agosto, kiukweli itakuwa ni aibu kwa nchi.
Tumalize na nafasi ya Simba na Young Africans kwenye renki za ubingwa. Nafasi ya 11 kwa upande wa Simba, nafasi ya 12 kwa upande wa Young Africans. Ukiangalia kule juu kuna Mamelodi pale namba 1, lakini asilimia kubwa wengi pale waliotawale ni Waarabu.
Yeah, true.
Tuzungumzie hilo kidogo.
Yeah, na inachagizwa pia. Sasa na hapa ndo Ally Kamwe nafikiri sijui niseme anawakosea Watanzania, anawakosea Wanayanga. Na napenda hayo matarajio makubwa. Napenda kuwapa watu moyo, kuwapa matarajio makubwa. Lakini iwe na uhalisia. Salome, iwe na nini? Na uhalisia. Ranking zinaonyesha ya kwamba Mamelodi Sundowns ndo anaongoza. Huyu Mamelodi Sundowns ni kutoka kusini mwa Afrika. Kusini mwa Afrika. Afrika Kusini pale ndo anatoka Mamelodi Sundowns. Ila wanaomfuatia huko nyuma wote kwenye kumi bora ni Waarabu. Watu wanasema Al Hilal kutoka Sudan ni Mwarabu. Al Hilal ni Waarabu. Ndio bana washiriki Arabic Cup. Wote waliobakia ni Waarabu. Wote kina Berkane nani Waarabu. Sio vizuri? Lakini kwenye eneo pia la budget, ili Young Africans apate wanachokisema labda Yanga, anachokisema Ally Kamwe, anachokisema Ally Kamwe, ili wakipate ni lazima waifikie budget ya Mamelodi Sundowns. Yaani Mamelodi alichukua ubingwa wa CAF Champions League 2016. Akawekeza zaidi ya taa bilioni 100 kuchukua ubingwa wa pili. Bilioni 100 zaidi kuja kuchukua ubingwa wa pili 2025. Sijui mbona vizuri. Aya, kama haitoshi, Simba wamepaparuka, wamehangaika, wamepambana na ranking zao na nini, pambana, mara wanaingia mpaka mwisho namba 8, namba 7. Unafikiri kwa nini walikuwa hawasogei juu Simba? Simba walikuwa hawasogei juu kwa sababu bajeti ya Simba ukilinganisha na vilabu ambavyo viko mbele yake, wakina Al Ahly, sijui wakina Mamelodi, sijui wakina FAR Rabat, nani, Esperance Sportive de Tunis, bajeti yao ni kubwa na wana quality zaidi kuliko Simba na Yanga.
Yaani Simba mpaka anafika nafasi ya 8, ya 7, sijui anakuja mpaka nafasi ya 9 na anacheza cheza humo. Ni kwa sababu kuna baadhi ya timu zilishuka ubora. Hapo sasa tujazungumza kuhusiana na Raja Casablanca hawapo humo, Wydad Casablanca wakirudi wanawatoa wale, kwa sababu wao walishachukua mpaka ubingwa mara tatu, wengine mara mbili, wengine mara moja. Sio vizuri. Hapo hatujamzungumzia TP Mazembe kutoka Kongo. Sio vizuri. Kwa hiyo Simba na Yanga kuwa hata nafasi ya 12, 11 kwangu mimi nafikiri ni bahati.
Okay.
Yaani bado mimi naona tupo sehemu sahihi. Yaani kwa kifupi, kwa namna ambavyo wenzetu wamekuwa wakitumia fedha, sio vizuri, ambao wamekuwa wakitumia fedha. Kwa namna ambavyo wenzetu wamekuwa wakitumia fedha kwa kiasi kikubwa. Nimeisha sana rafiki yangu.
Maliza hapo nilichoka mikono.
Kwa namna ambavyo wenzetu wamekuwa wakitumia fedha, FAR Rabat sijui Berkane sijui na timu nyingi kutoka katika nchi za Kiarabu, kwa namna ambavyo wamekuwa wakitumia fedha kwa kiasi kikubwa, ni ngumu sana kuweza kushindana nao. Hata ile top 20, yani kuna namna ambavyo hata ile top 20,
Tunapaswa kujivunia.
yani kuingia tu kwenye top 20 tunapaswa kujivunia. Walipaswa, yani kwa kifupi, walipaswa kutoka kabisa hata top 20. Sio hivyo, yani tukiongea ile reality kwa budget ambayo wanatumia Waarabu na baadhi ya timu ambazo zimetengeneza historia kubwa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Yaani kuna namna ambavyo hata top 20 sisi tunaweza tusiwepo. Kama tunataka tuingie mpaka top 20 au ile 10 bora, ni lazima tuongeze tena bajeti zaidi. Sasa tukitaka kuchukua ubingwa kwa mujibu wa Ally Kamwe anavyosema kwamba oh, sijui it is msimu huu hakuna timu kubwa, ni Al Ahly peke yake ndio hawapo huku, ila wote wale waliobaki wale wakina Berkane wakina nani, bajeti zao ni kubwa, at least wana ubingwa wa CAF.
Wote.
Lakini tuongee ukweli, Simba na Yanga miaka 90, Simba anaenda kusherehekea miaka 90, Yanga alisherehekea miaka 91. Uongo kweli?
Kweli.
Hawana ubingwa wowote wa CAF. Lakini nenda kaguse pale zile timu zote zile pale 10 bora zile, kaguse kuja njoo mpaka nyuma yao huku, angalia zile timu zina ubingwa wa CAF, kama sio CAF Confederation, CAF Champions League. Wao tuwaulize, wana hata ubingwa wote wa CAF?
No.
Hawana.
Tuna kazi ya ziada ya kufanya.
Babu, bila budget ya maana, bila budget. Yaani kiuhalisia tutakuwa tunawapa matarajio makubwa mashabiki, na ndio maana mwisho wa siku sasa mashabiki wanapopewa matarajio makubwa wanaenda kuwatukana wachambuzi wakiongea ukweli. Unasema kwamba tunaenda kuchukua ubingwa wa CAF Champions League kwa sababu timu mkitolewa kwenye hatua makundi, watu wakisema kwamba mmetolewa kwenye hatua makundi mmefeli, watu wanawatukana. Sio vizuri? Mkitolewa kwenye hatua ya awali au mkitolewa kwenye hatua ya robo finali, watu wakisema mmefeli, watu wanawatukana. Kwa hiyo mimi rai yangu na ushauri wangu, waweke matarajio ambayo wanaendana nayo. Sio vizuri? Mwisho wa siku mnapoweka matarajio makubwa kama hivi, alafu mnaenda mnatolewa kwenye hatua za mapema, watu wakisema mmefeli, mtasababisha watu watukane, kwa sababu asilimia kubwa ya mashabiki wengi wa mpira wa miguu wanaendeshwa na hisia, haswa Bongo, na wanaendeshwa na hisia na kile ambacho wanachosema wasemaji wao kuliko uhalisia. Huu ndio uhalisia. Hata 20 bora timu zetu zingekuwepo, au hata zingetoka 20 bora kuwa hata kwenye 32 bora, bado mimi Young Africans na Simba ningesema wanajitahidi kwa kiasi chake kwa sababu ya bajeti zao za kifedha, kwa sababu timu kutoka Uarabuni, timu kutoka kusini mwa Afrika hususan Mamelodi Sundowns wanaweka fedha nyingi sana.